Milioni 162 hazionekani, hazijarudishwa. Sio kwamba ana tatizo la kuona, yaani haoni kabisa, sio tu shida au, lakini na mke wake ana tatizo la kuona 100%. Kwa hiyo mke na mume wote hawaoni kwa 100%. Mimi ndio mliompa mkopo. Amepata mkopo hapa kwenye hii halmashauri wa milioni 3.
Nikamkuta amesharejesha milioni 2,900,000. Huyu ambaye yeye haoni
na mke wake haoni, amekopa milioni 3 kwenye zile za upande wa walemavu. Wamekuja juzi kwenye kikao chao watu wa TLB, watu wale ambao wana shida ya ulemavu wa macho, wameniita kwenda kuzungumza nao. Hata wao wanasikitika fedha zinavyochotwa alafu hazirudishi. Lakini kama mtu yule akisimama mbele ya kiongozi, labda waziri wa TAMISEMI au mheshimiwa waziri mkuu, akasimama kusema nilikopa milioni 3 na nimerudisha zote, alafu kwenye halmashauri hiyo wakaonekana kuna watu tu wazuri, personality nzuri, wana maisha mazuri, wamechota fedha milioni 162 hazionekani, hazijarudishwa. Watu wazima wenye afya, mtu ambaye yeye haoni 100%, mke wake haoni 100%, wamekopa fedha
milioni 3,
wamerejesha milioni 2,900,000. Mimi niliposikia tu ile nikatopa tu ile 100,000 iliyobaki, nikawalipia pale pale, nikawa nimewasapoti ile, akawa amemaliza ule mkopo, na sikukulipia kwamba amekuja kuomba nimsaidie. Haikuwa hoja yake kuniomba hivyo, ila mimi niliguswa kwa sababu ya namna alivyofanya kazi nzuri. Sasa leo sisi wasomi kuanzia ngazi ya vijiji, serikali imetuamini, tuna asesi watu ambao tunawapeleka kule juu halmashauri, tunawapitisha kwenye kata, watu wale wanafika pale wanachukua fedha za serikali, wanatoka mlango wa benki, wameshagawana kila mtu ya kwake, hawana mpango wa kurejesha. Hapa tulikuwa tunaangalia kikundi kingine cha ng'ombe, wapi Nyang'ombe? Nyang'ombe. Na wao ni vijana wametoka milioni 2, marejesho zero. Hawa wanazungumzia ambao mkataba wao umeisha, miezi 15 imepita, fedha haijarejeshwa hata kidogo. Alafu vijana waseme serikali haiwajali. Walemavu wanakopa fedha, wanakwenda wanarejesha 100% ya mkopo. Vijana wenye umri wa kufanya kazi wanakwenda wanakopa fedha za serikali, wanatoka nje wanagawana zile fedha ambazo wangeliweza kufanya biashara, wakaendelea kutengeneza maisha yao, wakarejesha, na watu wengine wakakopa na wao wakakopa. Lakini nataka nikwambie, katibu wa chama, cha kusikitisha, watu wenye nguvu, wenye uwezo, wengine wamo ni wasomi, wengine wamo ni wafanyabiashara, ni watu wazima wenye viungo vyote timamu, wenye akili zao timamu, ndio wanaochukua hizi fedha wakiwa wamejipanga kutoka nyumbani kwamba tunakwenda kuchukua fedha za serikali na kugawana. Tunataka kujenerate watu ambao Watakwenda kuzeeka ni maskini, kwa sababu watajua kila fedha ya mkopo haina uchungu wa kurejesha, na matokeo yake siku wakiingia benki watakopa fedha na hawatarejesha, na kitakachotokea watakwenda kutafutwa popote walipo. Hatuwezi kukubaliana na hali ya namna hii, ndugu zangu. Makundi yenye ulemavu yanakopa fedha yanarejesha, watu wazima wanachukua fedha wanazigawanyia pale. Hii haiwezi kukubalika kwenye jamii. Hata mtatuona pengine ni wakali, lakini tupo kwa maslahi ya walio wengi. Ukiona katibu wa chama, nikwambie na ndugu zangu washiriki wa kikao hiki, mkiona kikundi chochote ambacho hakikurejesha hata kidogo, hawa walitoka nyumbani wamepanga kuchukua bila kurejesha. Hawa sio kwamba biashara ziliyumba, hawa walipanga kutoka nyumbani. Sasa tumeitana hapa, maana mikopo hii sasa hivi inaendelea. Tunatarajia kutoa robo mbili, na robo mbili hizi zimeapply, wamerequest milioni 160. Jumla ya vikundi ambavyo tumepokea maombi, katibu wetu afisa maendeleo anasema hawa watu wameomba shilingi milioni 160. Fedha hizi ili kuzipata sisi ni lazima halmashauri itenge 10%, lakini hicho kilichotengwa 10% katika mapato ya muda huu ambao ni robo mbili, inawezekana zisifike milioni 160. Kwa hiyo zingine tunategemea kuzipata wapi? Tunazipata zile ambazo wamerejesha. Kwa hiyo kwenye taarifa yetu ya halmashauri tunaonyesha fedha ambazo zimerejeshwa na fedha ambazo sasa mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi wanasimamia kuhakikisha kwamba fedha hii inatengwa. Kule tunajitahidi kufanya uaminifu kwa kila wakati. Katibu wa chama nikwambie, tunatenga zile fedha kwa wakati. Tukija kwenye marejesho tunakuta walemavu wenye ulemavu wanarejesha, watu wazima, yaani mtu mzima kabisa anapanga kutokurejesha, kwa sababu tunazo nafasi kubwa kwenye kata. Wakati tuna assess hawa watu, tuna wajibu mkubwa sana wa kuchunguza hawa watu. Ninaomba nipate hiyo taarifa ambayo vikundi 14 tulivyovipatia fedha, namna ambavyo mwenendo wake wa urejeshaji unafanyika, na kopi hiyo iende TAKUKURU na TISS. Lengo ni kutaka kuangalia hawa watu ambao wanajipanga namna ya kuja kupiga fedha za serikali. Hata ninyi mwongozo ungekuwa unaruhusu, hata ninyi mna shida na fedha, hata mimi nina shida na fedha, kama mwongozo ungekuwa unaruhusu. Lakini wale ambao mwongozo umewaruhusu kuchukua, wanapoenda wakachukua fedha halafu wakaacha hivi, na sisi tukabaki tunawaangalia, tutaonekana wakati wetu wa uongozi hakuna namna ambavyo tuisaidia jamii. Lazima tukubaliane, mtu akifanya vizuri tumpongeze, lakini mtu akikosea ni lazima tumwambie ndugu yetu, hapa